Hii ni sehemu ya 14 ya simulizi iitwayo Sijui Nimpe Nani Moyo Wangu. Katika sehemu ya 13 tulishia pale ambapo Jamari pamoja na Michael walikuwa wamekubaliana kumdanganya Babi ili asiweze kujua ukweli kwamba wao ni ndugu, yani kwamba Babi na Jamari ni mtu na kaka yake. Mwishoni kabisa walikuwa wanajadili kwamba maelezo yetu yatambua, kama nilivyomueleza kwamba usibabaike endapo kama atakuuliza wewe mkazie tu kwamba ulikuwa kwenye kikao, basi usiongeze neno. Nami namsubiri tu kuku nimpange, najua kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wewe tulia tu mama, huyu tunamweza. Nilimjibu mama na mama akanikumbatia kisha akaniacha kuliendea gari pale tulipokuwa tumepaki tayari afunge safari kurudi nyumbani. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 14 nitakujuza. Kisha kwamba una subscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa sababu simulizi utaipata huko. Mtunzi akiwa ni Sadala JA, mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Tuende pamoja ndani ya sehemu ya 14 kujua nini kiliendelea. Akiwa ameshaketi ndani ya gari na kushika usukani vema kabisa, alishika kioo cha ubavuni, ubavu wa kulia wa gari, kisha akaniuliza kwa sauti ya chini. Tunaweza kupotezana kwa muda kwa kuwa twahitaji zaidi kuficha siri hii isiweze kujitambulika mapema. Uzuri ni kwamba tumefanikiwa kuyajua mawazo yake mapema tu, hivyo hatutusumbua hata kidogo. Niambie mwanangu, nikufanyie nini kizuri kabisa ambacho utafurahia moyo wako? Aliuliza mama. Nikamtizama kwa sekunde chache machoni pake. Mawazo mengi yalichujika ubongoni mwangu, kisha katika mengi ambayo nilikuwa nimepata machache tu ambayo yalipita mdomoni mwangu yakitolewa na sauti finyu kabisa kwa mbali. Upendo. Upendo mama, ni ua lenye thamani kubwa sana maishani. Upendo unapochipuka tu amani moyoni huenea. Upendo unapokuwa sura upambika vyema kabisa juu ya tabasamu lake. Upendo ni zao adimu kabisa lenye rutuba maishani lisilokuwa na mpinzani. Upendo hautaupata dukani wala sehemu yote duniani. Upendo ni vazi la uthamini. Mama, thamani yako kwangu ni zaidi ya dunia hii, kwani dunia yangu ni wewe. Wewe ndio macho yangu mawili, wewe ndiye pumzi na roho yangu pia. Wewe ndiwe faraja na sikitiko la moyo wangu pia. Wewe ndiye kitovu cha furaha yangu. Moyo wangu udundapo chanzo kikuu inakuwa ni wewe mama. Nahitaji tu upendo wako ugawanywe kwa mafungu makuu yenye umuhimu kwangu. Upendo uliovunjika ni halali kabisa kuujenga hata kama si kwa kuurudisha upya. Nahitaji ulifute chozi la mzee yule. Nahitaji ukiondoe kinywani kilio cha mzee yule. Ukifanya hili, upendo wako utakuwa na maana kubwa sana maishani mwangu. Zaidi na zaidi, niahidi kama utanipenda mama. Nilimueleza kwa uchungu mkubwa sana huku mboni zangu zisiwe na kutia ugumu kwamba machozi yasitoke. Jitihada zake ilikuwa ni sawa na kulazimisha kuhamisha bali kwa kuteka maji kwenye ndoo. Machozi kama mvua yalinianguka huku mkono ukimgusa shavu mama. Kama nilivyo, mama alinipokea kwa simanzi na uchungu mkubwa kweli kweli. Alilia kwa kwikwi akiwa ananiangalia. Huruma kama mzazi ilimjaa, maneno yangu yalitibua kabisa kovu lililokuwa kama donda. Alilia bila mpaka mama. Nimekusikia mwanangu, na kweli nitakupenda na nitakulinda mwanangu. Kwa yote yale yaliyokukuta ni wakati sasa wa kuweza kuyasahau kabisa. Nahitaji huruma yako kipenzi changu, eh? Nakupenda sana mwanangu, alisema mama na kuachia busu kali kiganjani mwangu sanjali na kukumbatia mkono wangu. Dakika kadhaa zilikatika tukiwa katika pozi la huzuni. Wengi miongoni mwa wapita njia walikuwa wanashangaa sana pozi lile. Mwanangu, unatakiwa kwenda sasa, sija kukosa huyu kiberenge huyu. Baada ya utulivu wa nafsi na roho, mama alizungumza kwa sauti ya juu kidogo. Ndio mama, unahitajika kuwahi mapema, nilimjibu. Ndio, fanya hivyo mwanangu, tutawasiliana eh? Alijibu mama, kisha nikaachia mkono na kumwacha mama atie gia. Hadi gari lilipokuwa limeondoka, mama alikuwa anapunga tu mkono wa kwaheri, na mimi sikuacha kulisindikiza kwa macho gari lile hadi hapa ambapo lilikuwa limetokomea. Haraka wazo la kurudi pale chuo likanirudi, kwani njia ya kwanza kabisa nilihisi ni kuongea na madam Malezi kwamba atanielewa. Nilitoka mbio mbio kurudi chuo, lakini kabla sijafika gate nikawa nimemwona Sudi akiwa anatoka kwa unyonge sana kama amefua vile. Haraka haraka nikamsogelea. We Sudi, nilimuita kwa jazba kweli kweli, akageuka haraka sana mara baada ya kuniona alishtuka pia. Hey, Jamari. Nini? Nini ulichokifanya? Unaona kwamba uko sawa? Nilimdakia kwa swali huku sura yangu ikionyesha kabisa maduta ya ngozi yaliyokuwa yameungana kwa hasira kweli kweli. Haikuwa sura iliyokuwa amezoea kuiona kila siku. Sura hii ya leo ilikuwa ni sura ile ambayo imeula wambuzi kichizi yani. Ah, taratibu ndugu yangu, alijibu. Taratibu kitu gani Sudi? Taratibu nini? Hivi unachokifanya unaona kabisa uko sawa bro? Ah, sikujua ndugu yangu. Sasa kama ukujua kwa nini ukamueleza mzee? Si ungesubiri nikaja kukujuza kwamba kulikuwa na ulazima gani na waraka gani wa kuanza kumueleza eh? Ah, umemueleza nini umepata? Nilizidi kupandisha munkari kweli kweli. Ah, sikujua kaka. Ah, unazingua ise.
Yaani katika siku ambazo umenivuruga leo Sudi. Yaani sikujua kama na wewe ni pumba kiasi kese. Unasema? Hivyo hivyo bwana nilivyosikia. Yaani kifupi ni kwamba unaboa. Nilimjibu kifupi kisha nikampiga bega na kuingia ndani kibabe, japo Sudi alijitahidi kuniita lakini sikuitika. We Jamari, Jamali, hebu sikiliza basi ndugu yangu. Jamari ye. Ah. Aliita bila mafanikio, akaganda kunitazama tu kwa huruma, asijue nini afanye. Miguu yangu ni kama ilikuwa imerambwa na mbwa, kwa namna ambavyo nilikuwa nasukuma na kuchanganya madenge iseni kama rukwama kwa hiyo ofisini kwa Malezi. Kwa kuwa sikuwa na ugeni, nilikuwa najua udhaifu wa Malezi. Nilipofika ofisini kwake sikuweka adabu mbele zaidi. Nikaingia tu ndani kwa kufumania mlango pasipo hata kubisha hodi. Jamari, shida nini? Mkufunzi Malezi aliinuka kitini kwa kasi ya ajabu kweli kweli mara baada ya tukio hilo, akanitazama kwa jicho baya lisilokuwa na mfano. Sikujali, nilisogea kwa kasi hadi pale mezani. Unajua kinachoendelea kuhusu Babi? Nilimuuliza pasipo kujibu swali lake la awali. Ni adabu gani ambayo unaonyesha leo Jamari? Ah, Susan, nisikilize. Na dakika chache sana za kuwa hapa, naomba tu unijibu maswali yangu tu. Hayo mengine naomba tutaongea baadaye. Kama sitakujibu ndo nieleze basi nijue. Okay, amua mwenyewe. Okay, poa. Nilimjibu kisha nikapiga meza kwa nguvu na kutoka, lakini kabla sijakugusa kitasa cha mlango sauti yake ikanizuia. Umevuta bangi leo? Aliniuliza, nikasita na kugeuka. Ndiyo, tena inaweza kuwa ni kali kabisa ulionichanganyia, sio kama mbona niuzia kila siku. Nilimjibu. Nini? Naondoka. Sikiliza kijana. Aling'aka mkufunzi yule kisha akatoka pale mezani na kunifuata mlangoni nilipokuwa nimesimama. Unajiona kama umefika sana eti eh? Au kisa tu nilijaribu kuonesha hisia zangu kwako? Tambua mimi ni mkubwa wako wa kazi, huna cha kunitishia wewe mbuchilo. Sawa. Hizo habari za kuniletea eti mikwala mikwala hapa sipendezwi nazo kabisa. Yaani kama una jambo njoo taratibu, kama liko ndani ya uwezo wangu nitakusaidia. Ukija kibange bange hapa, mimi ndo bange yenyewe sasa. Alisema Malezi. Da, nahitaji mtu mzima mwenye akili timamu kabisa, si wewe mjinga mjinga tu ambaye umevaa vazi la elimu ili hali kichwani lako ni kilaza tu wewe. Yaani hunitishi na wewe amua tunachoamua. Umefikia huko Jamari? Wewe ndio umenifikisha huko. Okay, sikiliza Jamari. Sitaki kujibana kama wake wenza hapa. Sawa, hebu tuongee vizuri. Nini ambacho kilichokukuta leo? Mbona kama vile umesala sana leo? Aliuliza kwa sauti ya chini kabisa. Nikalegeza tai kwa kuachia kitasa kisha nikamgeukia na kumtazama usoni. Nilikuwa nahitaji maelezo kuhusu Babi, nilimjibu. Yatakusaidia nini ikiwa wewe ndiye ambaye unajua zaidi? Nipe kidogo tu. Najua nini cha kufanya kwani nimemwona mamake hapa alikuwa amefika hapa. Oh, ndio ni kweli kabisa amefika hapa na inavyoonyesha kwamba anakutafuta kwa hali na mali sana. Nahisi kwamba nia yao ni moja tu ya kukamata. Halafu nilikupa njia ya kuondoka hapa, kwa nini umerudi tena? Aliuliza Susan Malezi. Kuna sababu. Sababu? Ndio. Sababu gani ambayo imekurudisha hapa? Aliuliza Susan. Nilimshika mkono na kumvuta hadi pale kitini kwake, akaketi nami nikaketi mbele yake kama vile wafanyavyo watu wengine, kisha nikazungumza. Yule mama ana maana kubwa sana kufika hapa, tena maana yake inabeba nia njema kabisa kwangu. Lakini tatizo lipo kwa binti yake Babi. Huyu ndiye ambaye ni kirusi kikubwa sana, ndio maana niko hapa kukueleza. Tafadhali kabisa niazime sikio lako. Nilisema kisha nikapisha ukimya ndani mule, huku Malezi akinitizama kwa umakini wa hali ya juu sana na kusikiliza. Alisema mkufunzi Malezi kama ishara niendelee mara baada ya ukimya mfupi ndani mule kutawala. Endapo kama atakuja Babi kumuulizia mama yake kama amefika hapa, mwambie kwamba hajafika. Tena una muda mrefu sana hujaonana naye. Hilo tu linaweza kuwa ni silaha kubwa sana kwangu. Na ukifanya hilo nitakushukuru sana. Nilimjibu. Sijakuelewa. Yaani Babi aje kumuulizia mama yake na si wewe kwa nini? Aliuliza kwa mshtuko mkubwa sana Susan. Ni jambo nyeti kidogo, endapo kama litakamilika salama, nitarudi hapo kwa ajili ya maelezo. Nafikiri kwamba Madam Susan tumeelewana naye. Nilimjibu huku nikiwa nasimama haraka sana. Wewe, mimi sio madam, mimi ni lecturer. Sipendai kabisa unavyonitaga madam. Hujuagi tu wewe yani. Alisema Susan. Nimekuelewa madam lecturer. Nisamee tu bure. Nilimtania huku akili ikiwa inawaza njia kwa stendi. Nina swali moja tu la mwisho kabla hujaondoka. Alisimama naye kisha kauliza. Ndio. Una uhusiano gani yule mama? Aliuliza Susan. Oho, yule mama ni mkwe wangu. Nilimjibu kiutani naye hakulijua hilo. Alicheka kisha akasema, "Oh, sawa." Alijibu. Nilitoka haraka haraka baada ya kumwachia maelezo muhimu kabisa lecturer Malezi, nami nikashika njia kwa stand kwa ajili ya kufanya maigizo. Upande wa pili, barabarani, gari hilo dogo lilokuwa linawaduaza watu wengi wengi, wao walikuwa wanapiga tu yowe na wengine walikuwa wakilizomea tu kutokana na kasi ya gari ile. Wapo ambao walizani gari ile ipo mashindanoni.
yani mbio za rangaranga. Na wengine wenye baiskeli na rukwama walikuwa wakiachiwa vumbi tu, na hata plate namba zake zilikuwa hazionekani vyema kwa kasi ile ajabu aliyokuwa nayo. Alikuwa gari jingine ambalo lilikuwa linawashangaza watu njiani. Ilikuwa ni gari lilikuwa limeshikiliwa vyema na usukani mwanamke huyu mwenye roho ya chuma aliyejifunga kibwebwe moyo wake kwa neno la liwalo na liwe haraka kurudi kwake. Mwanamke alionekana kwamba ni mbobezi sana kwenye usukani. Sasa alicheza na usukani kwa kukwepa tu magari bila ya kujali usalama wake na raia waliokuwepo kwenye magari mengine. Gari hili ambalo hata plate namba zake zilikuwa hazisomeki kutokana na kasi yake, liliacha rami na kushika barabara ya vumbi iliyokuwa inampeleka hadi pembezoni kidogo mwa mji ambao ulikuwa umechangamka. Alipiga honi kwa fujo kweli kweli mara baada ya kufika mbele ya jumba kubwa la kifahari, miongoni mwa majumba mengi sana ya kifahari mtaani hapo. Ghafla mlango mkubwa ukafunguliwa. Hakuhitaji kuingia na gari kutokana na haraka aliyokuwa nayo muda huo. Aliamini kwamba miguu yake ingelikuwa na kasi kuliko hata gurudumu zake za gari. Alishuka na kuliacha liko liko silence pale pale asilizime. Bosi. Mlinzi alipoona vile alishtuka, kwani hakuzoea kabisa kumwona bosi wake akiwa katika hali kama ile. Ingiza hilo gari alafu babi nimemkuta? Aliuliza haraka sana mama huyo pasipo kumjibu mlinzi huyo. Ndio mama, yupo. Okay, una dakika moja ya kuingiza hilo gari ndani, alisema haraka kwa kuwa alikuwa anamwamini. Mara kadhaa alikuwa anamtumia kumpeleka maeneo tofauti tofauti. Kisha aligeuka na kuingia ndani akimwacha mlinzi akimtizama kwa mshangao, asijue nini ambacho kimemkuta hata kuwa katika hali kama ile. Hatua chache tu kuzifikia ngazi alifunga breki ya ghafla, kwani naye Babi alikuwa akiteremka taratibu kabisa na alikuwa amejikoki tayari kwa safari. We Babi, aliita. He mama, mara hii tu umeshatoka kikaoni? Aliuliza Babi kwa mshangao kweli kweli. Ni kwa ajili yako. Kwa ajili yangu kivipi mama? Umenitisha sana mwanangu. Yaani simu yako imenichanganya kichwa changu sio vizuri yani. Nimejikuta tu nimeshindwa hata kuendelea na kikao. Pole mama. Halikuwa lengo langu, yani mimi niko poa tu eti. Alijibu Babi huku akizidi kushuka ngazi ili apishane na mama yake. Unaenda wapi sasa? Aliuliza mama huyo. Nakwenda kukutana na jamani tuzungumze mustakabali wa mahusiano yetu, alijibu Babi. Naona. Ndio hivyo mama. Kaniambia kwamba yupo stendi, sijui eti anapokea mzigo gani, wacha mimi nimuwahi. Alisema Babi, lakini mamake hakumjibu. Alimtazama Babi kwa jicho la huruma. Hata Babi akajishtukia na kuuliza, mama, kuna tatizo? Mbona unanitazama hivyo? Aliuliza. Mama akamjibu kwa ishara tu ya kutikisa kichwa kisha akasema, tatizo hakuna, alijibu. Basi kama kuna tatizo acha mimi niende, alisema Babi na kuteremka ngazi nyingine, lakini mamake akamzuia kwa kumuita kwa jina lake. Jacqueline, aliita mama huyo, naye Babi akasimama na kumgeukia mamake kisha akaitikia, abe mama. Unampenda sana kijana eti eh? Mama aliuliza mara baada ya ukimya mfupi, naye Babi akajibu, ndio mama. Na unajua kabisa hisia zangu zote ziko juu yake. Sili silali ni kwa ajili yake tu. Yaani kiufupi mama, yeye ndio nyonda wangu. Halafu kwa nini umeniuliza hivyo? Aliuliza Babi huku akiwa anamtizama kwa makini sana mama yake. Kuna jambo moja hivi la muhimu sana ambalo unatakiwa kulijua kuanzia sasa hivi mwanangu, alisema kwa sauti ya chini kabisa mama huyo huku akimtizama kwa jicho kavu mwanae. Babi alishtuka sana kusikia vile. Alihisi pengine kile ambacho alitangulia kukisema sasa anakwenda kukijua. Lakini hakutaka kujionyesha mbele ya mama yake na akatulia tuli tu, kisha akauliza kwa sauti ya kawaida tu kama vile hajatilia shaka. Na kusikiliza, ni lipi hilo mama? Aliuliza Babi. Mama huyo mwenye busara za aina yake alimtizama binti yake huku moyoni akiwa na masikitiko makubwa sana akiwa amemtawala. Angetamani kulia lakini jibu la kumwongopea mwanae angelitoa wapi? Macho yake yalitosha kabisa kusema ukweli. Japo Babi hakuwa na tatizo kabisa la kuona, lakini hakulijua hilo. Hakujua nini mama yule alikuwa amekifunga kifuani mwake. Zaidi tu ya sekunde kadhaa alikuwa yupo kimya akiwa na wazo la kusema. Babi akahisi mama yake ameshasahau la kusema. Akampiga kidogo mkono kumbumburua kumtoa kwenye shimo kubwa alilokuwa amezama la mawazo. Akashtuka maona kujiweka sawa kisha akasema, wakati mwingine mwanangu, jifunze kusahau vitu vingine ili tu vikitoka visikuumize. Kupenda sana kupitiliza ni kuoverdose moyo wako na kufanya sasa usifanye kazi yake muhimu tu na ukimbilie kwenye mapenzi. Kupenda ni kama ugonjwa tu wa koma. Yaani pale ambapo unapopenda wengine hutawaona kama vile ni watu. Haya mapenzi mwanangu yana mipaka. Ili uyafaidi vizuri lazima tu upende kwa kipimo. Usikubali kumuonesha hisia zako zote mwanaume. Hawa wanaume ni watu wabaya sana endapo kama utamuonesha tu kwamba unampenda kwa kiasi kikubwa hivyo. Mpende kwa kiduchu tu.
huku ukitumia muda wako kumsoma tu ni mwanaume wa aina gani uliye naye. Simsemi Jamari kwa ubaya, hapana. Lakini ni mwanaume tu, asilimia kubwa akili zao zinafanana. Dunia ya leo mwanangu, kuna wanaume wengi kweli na wanawake pia, ndo usiseme. Lakini japo wanaume ni wachache kuliko si, lakini katika wanaume hakuna wauaji, wapo wakosoaji tu. Huyu mzuri kanaye kumnyandua utamu tu kwenye bedi, mtoto teketeke, nyoka ndembendembe, kafungasha msambonda, pitia stori zao. Utawasikia tu akiwa anasema kwamba mambo ya nasa tu, wala hawamsifi mwanamke kwamba wewe ni mzuri kwa kuoa. Unasikia kwamba ni mzuri kwa sababu ana nyama za kutosha, akitembea zinatetema. Huu mrembo mwanangu, kwa nini usitafute mtu ambaye atakayeendana kabisa na thamani ya uzuri wako? Kwa nini usiangalie mtu sahihi kabisa wa kuweza kutuliza mtima wako, utakayemuita nyonda ya moyo wako mmoja, Atakayekupa furaha ya kudumu na asikuumize. Jamari si mtu sahihi kwa kumuita mpenzi. Si sahihi kwa sababu haendani kabisa nawe hata kidogo. Mbali na kuwa kwamba ni kijana wa kifukara sana, lakini ukweli ni kwamba yule ni... Kufika hapo mama huyo alisita kabisa kuelezea, aliganda kwa sekunde akiwa anamtizama mwanae. Babi alishtuka sana kusikia hivyo, akalitoa jicho koma kabisa akimtizama mamake, kisha akauliza, ni nani? Jamari nani yangu? Hebu sema mama, Jamari nani yangu? Aliuliza kwa hasira Babi. Jamari ni rafiki yako tu. Sidhani kama ni mtu sahihi kabisa kumuita mpenzi. Mwanangu, wakati ulipozaliwa ulizaliwa na tumbo langu mimi. Na wakati ukiwa mdogo ulinyoa ziwa langu mimi. Na wakati wote uko mama ndo jina ambalo ulilolitambua na hukuacha kuliita mbele yangu mimi. Kwa kuwa ulijua thamani yangu mimi. Hivyo kama wampenda na kumjali mama yako, wataka kumpa heshima yeye kama mzazi wako aliyeumia kukuleta wewe duniani. Maziwa yake akakukuza wewe. Busara na uvumilivu wake ukakuliwaza wewe. Hakuwahi kabisa kukukwaza hata pale ambapo ulipokuwa umeteleza, yeye alikuwa anakubembeleza tu. Naomba achana na Jamari, na hilo jina moyoni mwako lifute kabisa. Anza maisha upya kama Jacqueline. Utafute mpenzi mwingine kabisa wa kuweza kukupa tulizo la moyo. Jamari sio chaguo lako mwanangu. Jamari si sahihi kwako, na kuomba hata kama ukitaka nitembelee magoti mwanangu nitafanya hilo, lakini jambo moja tu uniambie kama hutoruhusu penzi la Jamari liutawale moyo wako. Alieleza kwa masikitiko mama huyo, japo hakumweka wazi bintie. Babi, ulimtoka mkoba mikononi mwake kwa kishindo kikubwa, ukatoa sauti kabisa ya kulia pale ulipokuwa umeruka sote kushuka ngazi. Kwa jicho la maudhi kabisa alimtazama mamake, kisha akamsogelea karibu kabisa zaidi, kisha akauliza, namshukuru Mungu kwenye hii dunia nimekutana na mama bora kabisa anayemjali kwa kila hali binti yake, anayemtia moyo na kumshauri aliyo bora siku zote. Lakini nasikitika katika hili mama, sitakuwa upande wako. Jamari ndio mtu pekee kabisa aliyefanikiwa kuziteka hisia zangu mama. Hata iweje mama, Sitaweza kabisa kutimiza jambo hilo. Nampenda sana Jamari, nampenda mama. Hebu usikilize basi moyo wangu, nini ambacho nataka. Niache nifanye maamuzi yangu pale ambapo nilipopenda mama. Kwa nini nipangie nimpende nani? Mnataka nimpe nani moyo wangu zaidi yake Jamari? Sina wa kumpa zaidi yake Jamari mama. Ashakumsima tu, sinampenda kufa na kupona Jamari. Alijibu kwa uchungu sana Babi, huku machozi yakiwa yanatawala ngome za mboni zake. Mama alimtizama bintie akiwa analia moyoni akimsikitikia tu, kwani alijua kwamba yupo katika ngome ngumu kwelikweli ya fikra ambayo ilikuwa imefubazwa kwa utando mnene kwelikweli na kiza cha utotolo. Laitini kama angelinyanyua uso wake tu kutazama mwezi, angeliona mwanga uliopo mbele yake ukiwa unashuka kwa kasi kwelikweli na kutandua ukiza wake uliokuwa unamzingira. Lakini hilo Babi hakulijua. Mapenzi yanamtawala vilivyo binti huyo. Wakati wa mvua ya machozi utafika mwanangu, usilie leo, yatunze machozi yako, siku nuru yaja utanishukuru baadaye, alisema mama huyo, kisha akapanda ngazi na kuingia ndani moja kwa moja hadi chumbani kwake, ambapo humo alijifungia ndani na kulia kwa kwikwi. Babi alihisi siku hiyo ni siku yenye mkosi mkubwa sana kwake. Alilaani siku nzima. Akateremka ngazi kadhaa na kuokota mkoba wake, kisha akarudi ndani. Aliona vyema agaili tu, kwani siku hiyo iliingia dosari, kwa kuwa ahadi yake ilikuwa ni kukutana na Jamari. Aliamua kumjulisha kupitia ujumbe mfupi wa maandishi akimjulisha kwamba amepata dharura na hatofika. Palikuwa ni asubuhi, hatimaye jua likaingia kuruhusu usiku kuchukua hatima yake. Usiku ti yapata majira ya saa 2 na dakika kadhaa. Huku ndani palikuwa pasemekani, japo palikuwa na watu, lakini tuliishi tu kwa kununiana. Sudi alijaribu mara kwa mara kutafuta sababu ya kunifanya nizungumze, Lakini siku hiyo nilijawa na kisirani sana. Nilijawa na kisirani zaidi yake, sikutaka kabisa nimsemeshe siku nzima. Lakini ningewezaje ikiwa ni mtu niliyekuwa nimeishi naye kwa mapenzi mema kabisa bila uadui? Moyo wangu kanisuta nilipokuwa namuona Sudi akicheka mwenyewe tu pale alipokuwa anaangalia vituko vya Mr Bean kupitia kwenye kompyuta yake mpakato. Alicheka ile mradi tu, lakini alijua wazi kabisa kwamba amenikwaza mshikaji. Nikiwa kitandani naye akiwa ameketi tu pale mezani akifurahi, nilijiinua na kwenda kuketi kando yake nikiangalia filamu ya Mr Bean. Alifurahi mno aliponiona, akacheka akinipiga piga mabegani mwangu, na baada ya muda tu alitia nukta video ile isichekeshe, kisha akanigeukia na kusema, niwe radhi sana ndugu yangu, lengo langu halikuwa baya kumpigia simu babi. Nilitaka nijue tu kweli, kama ndivyo basi kile ambacho nilikuwa nakiwaza kilikuwa ni sahihi, alisema Sudi. Usiwe na shaka ndugu yangu, nimewaza mengi sana juu yako, nimeona kwamba huna hatia na lawama, nijitwike tu mwenyewe, usijilaumu bro, nilimjibu kisha nikatulia kwa muda kidogo na kisha nikaendelea kwa kusema, ni kweli uliwazalo yalikuwa ni sahihi sana. Yule nilimuona pale ndo mwanamke mwenye thamani ya maisha yangu. Yeye ndio ufunguo wa dunia yangu. Yeye ndiye ambaye alileta kwenye hii dunia. Kifupi ni mamangu kabisa na ndio mamake na babi. Nilimjibu Sudi. Alishtuka sana kupata wake kile ambacho alikuwa anakiwaza siku nzima. Alinitizama kwa macho ya hofu kisha akauliza, ina maana wewe na babi ni ndugu? Aliuliza Sudi. Nikamjibu kwa lugha ya ishara tu kwa kutingisha kichwa kwamba ndio. Na babi anajua juu ya hili? Hajui, lakini nilipomwambia umemzindua papo hapo akaanza tu kufanya uchunguzi wake mwenyewe. Kwanza kampigia simu mama yake na pili kanipigia na mimi. Amekwambiaje? Anataka kuonana na mimi. Nami nimemsikia akiwa anamuuliza mama yake juu ya hilo, hivyo nikawa nimemchenga. Mungu wangu, nisamee bure ya jamaa yangu. Ni ajali tu, nishakusamea tayari unajua. Kwa hiyo utafanyaje kumwepa? Nitasafiri kuelekea Singida. Japo sikuwa na mpango, lakini lazima nifanye tu hivyo. Na ikibidi naenda kumuoa Jamila. Kuoa? Ndio maana yake. Unahisi kwamba njia hiyo ndo itakuwa ni salama yako? Ndio, kwani sitaishi naye Singida. Nitasafiri kwenda naye mbali kabisa nisionane na babi. Kwani huwezi kwenda bila kuoa? Inawezekana. So why? Kwa nini ukimbilie ndoa ingali bado ni mwanafunzi na tena una malengo ya kuweza kufika ndoto zako tu, uone kwamba ndoa itakuvurugia malengo yako? Hapana Sudi, malengo yangu yatakuwa pale pale. Najua nini ambacho nakifanya. Lakini hiyo ndoa ni ghafla sana ise. Umejipangaje nayo? Mama atasimamia yote, kikubwa tu asijue babi. Naomba tu usije kufanya tena makosa mzee. Nimekuelewa. Tena nakuahidi kwamba sitarudia tena ndugu yangu. Poa poa. Play filamu yetu alafu tuendelee kucheka hapa. Poa. Alitikia kisha akaminya kitufe kikubwa kilichoruhusu video ile iendelee kucheza katika kompyuta mpakato. Tukirudi upande wa pili. Tangu nimefika hapa sijakuona ukichangamka tu, umejikunja kunja tu kama utumbo. Nikikuuliza shida nini unasema tu kwamba uko sawa. Uko sawa hivi? Kwani hivi ndivyo ambavyo unavyokuwa siku zote? Babake na babi alimuuliza mkeo akiwa hapo kitandani tayari kwa kujipumzisha. Mama huyo alikuwa ni mtu mwenye mawazo muda wote tu, na hata ambapo alitakiwa kujibu pale alipokuwa anauliza na mumewe hakuonesha ushirikiano wote, jambo ambalo mzee huyo lilimkasirisha sana. Niko sawa mume wangu, alijibu mama huyo kwa sauti ya chini sana. Sasa uko sawa, uko sawa. Na mimi nakuona kabisa uko sawa. Nikueleweje? Hebu sema shida nini mke wangu? Au kisa tu ni yule kijana eti? Bado mumewe hakutaka kabisa kukaa kimya, alizidi kumuuliza mkewe. Mume wangu wewe acha tu. Wazazi tuna makosa sana muda mwingine, alijibu mama huyo. Kwa nini? Nini maana yako? Alihoji mzee huyo huku akiwa anatega umakini kwa mkewe. Akajiinua na kuegamia kuta ya kitanda hicho kikubwa ambacho mkewe ameketi akiwa na kuegama. Jambo kama hili twastahili sio wazazi kulaumiwa. Sikuelewi Majakrini. Ndio mume wangu, uko sahihi kabisa, huwezi kunielewa. Lakini lazima niupe tu mateso mwili wangu kwa kuruhusu ili litokee. Na Mungu ana mipango yake tu, kama si yeye hili tusingelijua mapema kama lipo, na mwisho wa siku lingekuwa ni fedheha kubwa sana kwetu, alisema. Yaani una maana gani hapo? Wajua kwamba sikuelewi. Yaani unapinda pinda tu hata hujanyooka. Wewe funguka tu, sema nini shida mke wangu? Yule kijana uliozana naye asubuhi unamjua? Kijana gani? Huyu mpumbavu ambaye niliyemkosa kosa asubuhi hapa? Ndio, huyo huyo. Simjui na sina mpango wa kumjua kwa jinsi alivyo nichefua yani. Nikimjua anisaidieni sasa. Alijibu kwa ghadhabu sana mzee huyo. Lakini mume wangu, wafanya kosa.
Usimdharau yote mtu usiyemjua. Hata kama kumbe ndo nakutesa ili kunyima usingizi kisa tu huyo mpumbavu mmoja. Bo, mke wangu, una nini wewe? Yaani nikajua tu kwamba una jambo zito au jambo la maana, kumbe hovyo kabisa. Mimi nalala. We kesha endelea tu kumwaza huyo mpumbavu. Alijibu kwa dharau mzee huyo, kisha akajishusha na kujifunika shuka. Mama huyo alivuta pumzi ndefu na kuituliza kifuani mwake, kisha akanyoa kinywa chake kwa sauti ya chini kabisa akasema, yule ni mwanao. Alisema. Nini? Aliuliza kwa hamaki kweli kweli mzee huyo. Ndio mume wangu, Jamali ni mtoto wako, tena mtoto wako wa damu kabisa. Mama huyo aliyebeba siri nzito kabisa alitua muda usio rafiki kabisa kwao, muda ambao mumewe hakujiandaa kabisa kwa moyo na mikono yake kupokea kabisa siri hiyo. Alikunja vinyama vidogo usoni mwake huku akiwa na uchu kweli kweli na hasira kali kweli kweli, akiyatupa usoni mwa mkewe ambaye huyu alikuwa akimtizama tu, asiruhusu uso wake kumtizama mumewe. Nataka nijue kuhusu ile mambabi. Usiniletee wazimu wako hapo ukaivuruga siku yangu bure hapa. Naomba niambie una maana gani kusema ile? Mimi na yule mpumbavu nina vinasaba naye kivipi yani? Mumewe aligeuka mbogo aliyejuliwa kidondani. Alimtupia maswali mkewe kama mpango wa kando. Alitumia sauti nzito isiyokuwa na mfano, lakini mkewe hakujali kabisa. Aliona kelele zile ni kelele za chura tu zisizoweza kumzuia kabisa tembo kunywa maji. Ni lazima azima yake ya kutoa ukweli itimie. Aliweka nadhiri hiyo taratibu kabisa, alinyoa uso wake na kumtizama mumewe ambaye muda huo alikuwa akimtizama kwa jicho baya ajabu. Mwanao amjua, na hata kama ukane vipi jua kwamba huyo ni mwanao kabisa mume wangu. Kumbuka nani ulikuwa unataka umtoe kafara kipindi kile ambacho nilikuwa nakueleza kwamba na ujauzito ni nani? Kipi chanzo cha wewe kuweza kukimbia Singida na kuhamia Mwanza? Kipi chanzo? Unajitoa ufahamu leo eh? Nimesema kwamba yule ni mwanao. Alijibu kwa sauti ya kujiamini kabisa mama huyo, iliyomfanya mume wake akae kimya kabisa. Ubongo wake ulifungua milango na kurudisha kumbukumbu nyuma. Basi kumbukumbu hizo zilikuwa kama ifuatavyo. Alikuwa ni majira tu ya usiku, Diana akiwa yupo kwenye moja kati ya chumba miongoni mwa vyumba vya wageni, akiwa na mpenzi wake ambaye walipendana sana. Licha ya kuwa Diana alikuwa ni mke wa kijana mmoja wa makamo aliyekuwa anajishughulisha na ukulima mkoani Singida. Kulingana na ugumu wa maisha, Diana ilimlazimu kumpa penzi Ernesto kwa ajili ya kupata kazi, kwani Ernesto alisimamia mradi mmoja mkubwa sana wa kuuza na kusambaza mafuta ya alizeti Singida Oil. Hivyo kutokana na ugumu wa maisha ya Diana aliamua kugawa uroda tu ili apate ajira kwenye kiwanda hicho alichokuwa anakisimamia kijana Erasto. Ukaribu wake na Erasto ulikuwa mkubwa sana kiasi ambacho Diana alimpa moyo wake. Ernesto alimwahidi mambo mengi kabisa makubwa endapo kama Diana atakubali kuachana na yule fukara mkulima. Lakini Diana alimpenda mno mumewe licha ya kuwa aliishi naye kwa muda mrefu pasipo kupata naye mtoto. Baada ya mwaka mmoja wa mahusiano ya siri kabisa ambayo alikuwa anaendelea nayo kwa bwana Erasto, marupurupu kibao aliyokuwa anayapata pamoja na salali, yani mshahara aliyokuwa anapata kama mshahara, alitumia kwa kuwekeza kwake na hata akafanikiwa kununua kiwanja na kisha kujenga kijumba ambacho aliandika majina ya mumewe kwenye hati ya kiwanja hicho. Siku zilivyozidi kusonga mbele, mumewe aliona kama Diana ni mzinguaji tu, tena aliona kama ni mwanamke asiyekuwa na maana kutokana na tatizo lake la kutopata mtoto. Hivyo siku hiyo bwanawe akaamua tu kumtimua licha ya kujengewa mjengo na mkewe. Diana kulitambua tatizo la mmewe, alijihisi kwamba yeye ndio mwenye matatizo. Siku hiyo alipotimuliwa aliondoka kwa hiari yake kabisa na kuhamia kwa Ernesto. Baada ya muda kidogo, si chini ya miezi mitatu, akiwa anaishi kama mume na mke, rehema ya Mwenyezi Mungu ilimuingia ndani yake. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake kugundua kwamba alikuwa ni mjamzito. Lakini habari hizi hazikuwa habari njema kabisa upande wa Ernesto. Ernesto hakuhitaji kabisa kuwa na mtoto, hivyo alimshauri Diana kwamba achomoe ujauzito huo, lakini Diana hilo hakutaka litokee. Bwana Ernesto alinuia kumtokomeza kabisa Diana. Ikiwa ni majira usiku kiasi hivi, alimpiga ngumi na mateke kwamba atoe ujauzito ule. Hii ni kutokana na tofauti zao juu ya ujauzito huo. Ndio siku ambayo Diana alipoonja joto la jiwe kwake alipoteza fahamu zake. Alipokuja kuzinduka alijikuta mbele za watu wakiwa wanampepea. Walikuwa ni majirani waliokuwa wamesikia kelele zile. Kimenikuta nini? Mara baada ya fahamu zake kurejea aliuliza. Mmoja kati ya wanawake waliokuwa wamempatia huduma ya kwanza alimjibu, mume wako kakupiga, kakuacha hapa na amefunga chumba, na usiku ameondoka kusikojulikana, alijibu mwanamke huyo.
Diana alilia kwa kwikwi kwani alidhani kwamba ameleta jambo jema pengine lingefurahisha Ernesto, lakini ikawa ndivyo sivyo. Diana na majeraha yake hakuona sababu ya kuendelea kubaki hapo. Usiku huo alijikusanya kusanya na kurudi kwake. Naye mumewe mara baada ya kumwona katika hali ile aliingiwa sana na huruma, hivyo alimpokea kwa sharti la kumtibia kisha aondoke. Huzuni iligeuka furaha pale ambapo mama huyo aliamua kumdanganya mumewe kuwa yeye ni mjamzito na alimficha tu ili amfanyie kama mshangao. Mumewe furaha ikawa ni kubwa mno. Alimpenda zaidi mkewe na hata alipojifungua kijana wa kiume aliyemuita jina Jamari. Miaka ikasonga mbele, Jamari alipofikisha umri wa miaka 8, mama yake alimwacha na babake na kumfuata Ernesto alipokuwa amekimbilia. Ndio ikawa mwanzo na mwisho mama huyo kurudi Singida. Siku ile sitakuja kuisahau kabisa katika maisha yangu. Ulitaka uniwe kwa sababu ya huyo mtoto, hukutaka nimzae. Hukutaka kabisa awepo duniani. Hukutaka mume wangu. Ile siku anipige kuitoa ile mimba, wewe ulizani kwamba imetoka. Eti au kisa nilipokuja nikakudanganya kwamba mimba iliharibika. Mungu ni mwema. Kamtoa yule mtoto na sasa amekuwa. Na Mungu huyu huyu ndiye ambaye amekutanisha naye tena. Alizungumza kwa machungu sana mama huyo. Mawazo ya mzee huyo yalikuwa mbali ajabu. Taratibu yalipoanza kurudi alirudi kwa simanzi, huku mboni zake zikianza kuchafuka kwa machozi tu maskini. Mwanangu? Aliuliza mzee huyu mara baada ya kugundua ukweli wa mambo. Nafsi yake ilijuta sana. Moyowe ulimsuta. Aibu kubwa ilimshika hata akakosa kabisa sehemu ya kuweza kuweka uso wake. Mkewe alibaki akilia tu akiwa anapokezana kwa zamu sauti za kilio. Nisamee mke wangu, nisamee sana, ule ulikuwa ni ujana tu mke wangu, nisamee bure. Aligeuka mpole sana mzee huyo. Historia ya kijana huyu ilimtoa machozi, ingali si kawaida kumwona mtu mzima akilia. Kipi kingemfanya asilie? Machozi kede kede yakawa kama zawadi ya maumivu yaliyokuwa yamejaa moyoni mwake. Alilaumu sana imani yake, alilaumu sana uamuzi wake. Hakika wewe ni mama bora sana. Umecheza na akili zetu kubalance maumivu yetu. Leo yule mzee anaamini kwamba mtoto ni wake, kumbe ni mwanangu. Ningemua mwanangu aise. Masikitiko hayakumwacha salama mzee huyo. Alilia kwa kwikwi hata sauti yake ilikauka kau kau. Usiku huo ulikuwa ni usiku mrefu kwa wazazi hao wawili. Kilio kilisheheni tu mioyoni mwao na machoni pia. Hadi inafika majira ya saa 10 alfajiri, kila mmoja alikuwa ametulia tu na amekosa la kusema kabisa. Lakini mama huyo jasiri alimsogelea mumeo alipokuwa ameketi akiwa ni mtu mwenye mawazo, kisha akampiga piga bega na kukitoa kichwa chake begani mwa mumewe, kisha akasema, kila kitu huja na kuondoka. Kitu hicho huitwa majira au wakati. Kuna wakati mtu hupitia hata kujikuta na mkashifu Mungu kabisa kwa yale magumu anayokuwa anayapitia. Majira ya mume wangu ndo yalionifanya leo hii niko hapa. Nimefanya mengi sana ya ajabu. Waandishi wa historia laiti kama wangeweza kuchukua historia yangu, wanaweza kubeza na kukebei na wengine kuzomea kabisa. Tena watakosoa tu wakisema kwamba mimi nilikuwa ni hopeless, sifai kabisa hata kurumangia. Lakini nikifanya kwa akili na lengo langu likatimia kwa usahihi kabisa ule ule kama ambavyo nilikuwa nimepanga, ili nisimuumize mzee ule, nilimwachia Jamari aishi naye tu kama zawadi, huku nikimwachia ahadi fake kabisa mzee ule kwamba nitarudi kumtembelea, japo ninajua kwamba baba wa halali kabisa alikuwa ni wewe. Jambo kubwa ni kwamba Jamali hajafanana na wewe na amechukua sura yangu kabisa. Ajabu ni kuwa wewe hukuliona hilo, wala babi mwenyewe hajalijua hilo. Lakini mtizame tu tembe yake ni wewe kabisa yani. Huna sababu ya kuweza kumkataa, yule ni mwanao kabisa ndiyo. Lakini sasa tukubali tu kwamba yale nayo yalikuwa ni majira tu. Wakati wa kiza na wakati wa nuru haviwezi kabisa kuwekwa pamoja. Kipindi cha mwezi kinapofika, basi kiza hujificha mbali kabisa na kuacha mwezi uachie tu mwangaza wake. Kadhalika, wakati wa kiza ufikapo, mwezi hujichimbia mbali kabisa na kuacha giza ichukue himaya yake. Nakiri mume wangu kwamba tulikuwa tupo kwenye nyakati za kiza, acha sasa nuru ichukue tu himaya yake. Aliyasema hayo mama huyo kwa sauti ya unyenyekevu kabisa, huku ulimi wake ukitambaza maneno laini kabisa yaliyokuwa yanamea kwa kasi moyoni mwa mumewe, hata moyo wake ukapambika kwa furaha tena. Maisha yangu yatoke kwako, moyo wangu ufie kwako, pumzi yangu iishie kwako, na kupenda iwe ndo zawadi yako. Nitakulinda kwa kila hali, iwe heri ama shari, ndio iwe ahadi yako. Nakupenda tena mke wangu, najivunia uwepo wako. Sasa natamka kwamba mimi ndiye wa ubavu wako.
Popote wapo nitakuwa kando yako. Najivunia kuwa na mwanamke bora kwenye dunia hii. Bila shaka uko peke yako. Alimjibu mzee huyo na kumgeukia mkewe na kumkumbatia. Lakini wewe sio baba bora. Ulitaka kumuua mwanao. Baba bora ni yule ambaye anajali na kutunza. Yaishe mke wangu. Nisingependa kabisa urudie mambo haya. Hapa na plani kwamba nimlete nyumbani kwake aishi kitajiri sasa. Umri wangu unakwenda, sina kijana wa kiume zaidi yake. Nani atakayelisi mali zangu zaidi yake? Namtaka mwanangu nimpe moyo wangu, alisema mzee huyo. Kumleta hapa? Hilo hapana. Mkewe alikataa kwa sauti kubwa kabisa iliyomshangaza mumewe. Akatulia kwa sekunde 5 kimya kabisa, kisha akauliza, kwa nini? Babi mume wangu. Hilo jambo babi hataki kabisa kulijua. Kwa nini asijue? Na ameonyesha kabisa hisia za kimapenzi. Anatakiwa ajue ile kwamba ni kaka yake basi. Utaharibu mume wangu. Hakuna cha kuharibu mke wangu. Jamali nimempokea kama mwanangu. Yaani amepitia misoto mingapi hadi hapa alipofika sasa basi. Nataka naye avinjali kabisa maisha ajue kwamba ana baba bora kabisa. Nilitaka kumuua lakini Mungu amemtoa, sasa ni muda wangu mimi wa kuweza kulipa fadhila. Alijibu, ni sawa mume wangu, lakini hebu fikiria kuhusu babi. Babi tumemficha na tumepanga hilo jambo kwamba tutamwambia baadaye, ila sio kwa huyu mtoto, wamjua kabisa akili zake. Tutampoteza endapo kama tutamshambulia tu kwa maneno mazito haya. Mume wangu, nakuomba kuwa msikivu. Hapa Jamali atakuja tu, lakini sio sasa. Mwache amalizie walau miaka yake miwili tu ambayo amebakiza tayari ni msomi yule. Usimvuruge kumuingizia habari za ubaba hapo wakati anajua kabisa babake ni yule mzee Kasimu. Mume wangu, nisikilize mimi. Sie tumeshapanga namna ya kuweza kumkwepa babi. Usiharibu mipango yetu please. Mke wangu, nikwambie kitu. Aliuliza mkewe akawa kimya kabisa cha muda kisha akajibu, ehe, wewe ni muumini wa ukweli ama uongo? Vinategemeana mume wangu. Kuna uongo ambao wa kumsaidia mtu na kuna ukweli ambao unamuumiza mtu. Lazima tutumie uongo mtamu ili asijue atakapotumuuliza ukweli mchungu. Awe ameshazoea mume wangu. Bad idea. Mimi nasema hivi, kukicha nitamfuata Jamali na kuja kukata mzizi wa penzi lao hapa hapa. Alijibu kisha akafuta miguu yake na kujipandisha kitandani akajifunika shuka haraka haraka. Mkewe alimwangalia mumewe aliyesimamia na msimamo wake. Mume wangu, lala mke wangu, jambo langu halibadiliki. Yeye babi kama ataumia acha tu aumie. Kuliko kumwacha akajua Jamali ni mpenzi wake, ni bora kabisa ajue mapema kabla hata penzi lao halijakomaa hilo. Nasema hivi mke wangu, kukuche salama na mwambia ukweli wote babi, alisema mzee. Basi hakikisha umelike kisha umecomment na tukutane katika sehemu ya 15 na ya mwisho kabisa ya simulizi Sijui Nimpe Nani Moyo Wangu. Huyo ambaye nitaka nimpe moyo feki kumbe dadangu bwana. Bora hata nilimpa feki. Je, kama ningempa kweli singekuwa ni kisanga? Yaani kwa mfano mimi nakaza kwamba siwezi kumwacha babi, alafu babi anakaza siwezi kumwacha Jamali. Mambo yangelikuwaje hapo? Mzee akasema kesho na mchana live. Basi tukutane sehemu ya 15 tuone mzee alivyoamka alifanya mambo gani pale mchana live, na kama ni mchana live alijua au ilikuwaje? Bwana bana, this is Sijui Nimpe Nani Moyo Wangu. Tukutane humo katika sehemu ya 15 na ya mwisho kabisa ya simulizi hii nzuri kweli kweli ya mapenzi. Ciao.